Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yanayotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, limebeba habari kubwa inayosema mitambo IPTL yazimwa, wakwama kufanya biashara ya umeme. Habari nyingine anasema Lowassa afichua siri kumalizwa kisiasa, polepole tutawachomoa mmoja mmoja. CUF Ubungo watangaza jino kwa jino na kubenea. Na habari nyingine katika gazeti la Uhuru, kumradhi, gazeti la Habari Leo lenyewe limebeba habari kubwa inasema TRA wembe ule ule EFDs. Na habari nyingine inasema Magufuli amlilia mke wa Mwakyembe, RC apigilia msumari petroli juu Tanga. Na gazeti la Uhuru lina habari kubwa inasema Majaliwa mitumba sasa basi, mamia wampa pole Dr. Mwakyembe, wapiga dili da wahaha. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, mtikisiko mwingine Kisutu, vigogo wa NSSF sasa wasubiriwa keko, wabunge hawa wanamjaribu JPM. Na habari nyingine nasema Chadema wacharuka waja na maamuzi magumu. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein, sayansi teknolojia kuharakisha maendeleo na ufaulu kidato cha sita wapanda kiduchu, Balozi Seif aipongeza China, walimu kinuni wa hofu kuambukizwa maradhi sugu. Gazeti la Daily News kwa upande wake habari kubwa anasema wawili waongoza katika ufaulu tena ni Mugisha Lukambuzi na Atuganile Jimmy. Kiwanda cha karanga kuleta ukombozi wa viatu vinavyotengenezwa hapa nchini, na TRA yazidi kubana uuzaji wa mafuta bila mashine maalum za kielektroniki za bidhaa hiyo. Na sasa tuangalie habari za michezo, ambapo habari kubwa inazungumzia kocha Taifa Stars ataka utulivu, na habari nyingine inasema ni ya tuzo za ZIF katika tamasha la 20 la tamasha hilo. Malinzi Mwesigwa mahakamani Kisutu leo. Gazeti la Zanzibar Leo, Mutribu Mohamed Ahmed afariki, atakumbukwa kwa tungo zake mwanana uimbaji murwa. Miembeni City kwenda mahakamani. Na gazeti la Tanzania Daima katika michezo, Mayanga kuteleza si kuanguka, Simba kupiga kambi bondeni, timu ya vijana madola yaondoka na matumaini kibao. Gazeti la Uhuru, Kapombe aiponza Taifa Stars na Rwanda yaondoka na Msuva, Man United, Arsenal na Chelsea usipime, Mgana Simba ajilipua. Gazeti la Habari Leo, kocha fichua Stars ilivyokosa ushindi, timu ya madola yaondoka na matumaini. Gazeti la Mtanzania, Lwanda Mina siumizwi kichwa pambano la Simba, asema hesabu zake ni klabu bingwa Afrika. Sport Pesa yaingia kwa kishindo nchini Italia. Azam FC yaionya Yanga usajili wa Gadieli. Na gazeti la michezo la Championi, habari yake kubwa, Kotei aibukia Yanga. Na habari nyingine nasema Nigeria Yanga awatisha Cannavaro na Yondani. Ndonga za Global TV sasa kupigwa Jumapili ijayo. Simba yatimkia South usiku, Omo Gadai wakitoka huko watawanyoosha. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wa nyuma, gazeti habari kubwa anasema Sanchez naondoka, nataka kucheza UEFA. Rooney amtaka Lukaku asionyeshe udhaifu Manchester United. Ukuta waanguka, mashabiki 8 wapoteza maisha. Ni habari iliyotokea huko Senegal. Gazeti la Bingwa habari yake kubwa inasema Mkameruni Yanga aisubiri Simba da. Singano amwai Msuva Morocco. Pigo usajili Simba yabainika kusajili Ngongo Ngare. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, hatutaki Juve wafumbia macho mamilioni ya Chelsea. Sanchez nataka nicheze UEFA. Rooney Lukaku piga kazi baba. Na Bakayoko awa mtazamaji Chelsea ikiua 8-2. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Ramos Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.